Jumamosi katika juma la 28 la mwaka. Ni somo kutoka Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 8 hadi ya 12. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, yalikuwa ni maagizo ya Yesu kwa mitume wake na wafuasi wake, na hasa hilo neno analosisitiza, kumkiri yeye kuna tija. Kila atakayenikiri mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele za malaika. Kumkiri Yesu ni kuenenda vile ipasavyo Injili ya Yesu, kuweka ukweli wa mafundisho ya Yesu katika maisha mintarafu lile fundisho lake kubwa la upendo. Ni kusimamisha Injili ya Yesu ndani ya maisha yetu, hata kwamba tunaenenda vile alivyofundisha Yesu, tukitenda anavyotuongoza kutenda, tukiepuka yale ambayo Yesu ameongoza kwamba tuyaepuke. Ni katika mantiki hiyo, kumkiri Yesu ni kuenenda katika mwenendo safi wa Yesu mwenyewe. Na pale ambapo tunafanya kazi, pale ambapo tunaongea, pale ambapo tunashirikisha fikra zetu kwa kauli, tuongozwe na mwenendo safi wa Yesu. Na kwa kufanya hivi, ama kwa hakika tunamfanya Yesu kuwa dira na mwongozo wa maisha yetu. Tunaweza kumkiri Yesu kwa kauli, tunaweza kumkiri Yesu kwa vitendo, na hivi kumkiri Yesu kunabeba ukweli mzima wa maisha yetu. Ni kuenenda katika namna ya maisha ya Kikristo. Na pako mahala kumkiri Yesu kuna changamoto. Yawezekana nakutana na mazingira ambayo kuishi fundisho la Yesu, liwe la uaminifu, liwe la upendo, liwe la msamaha, kunaweza kukawa ni kugumu katika jamii iliyopotoka. Je, nitakubali kusimama katika fundisho la Yesu hata katika mazingira haya ya changamoto? Na hivi kumkiri Yesu kunadai majitoleo ya dhati kwamba vyovyote iwavyo fundisho la Yesu litasimama na watu waweze kuona nuru ya maisha safi ya Yesu katika mimi. Na Yesu anasema ukimkiri yeye, tija yake una future mbele ya Mungu. Yesu ana neno kwako, neno ambalo linafungua baraka za milele kwako. Lakini kumkana Yesu ama kwa hakika ni kuenenda kinyume kabisa na maongozi ya Yesu. Utakuwa mgeni mbele ya Yesu, na Yesu hana kukupeleka pale ambapo hukupakubali katika maisha. Kwa hiyo mkiri Yesu sasa, ili Yesu awe kibali na funguo wako kwenda kwa Baba katika uzima wa milele. Mpendwa unayenisikiliza, katika dunia yenye ushawishi wa maovu mengi, katika dunia yenye mauzauza yanayovuta fikra na akili za wengi, kusimama katika mafundisho ya Yesu kumekuwa ni changamoto. Pako mahali kuishi kiaminifu, mahala ambapo watu wana desturi za uongo. Kuishi katika hali ya ukweli, mahala ambapo watu wamebeba huka ya usaliti, ni changamoto. Na hivi Yesu leo anatukumbusha tu hili, hata kama kuna ugumu kusimama katika njia ya ukweli, na njia ya ukweli ni njia ya Yesu, hatuna alternative. Kumfuata Yesu ndiyo baraka. Kumfuata Yesu Kudhihirike katika namna ya kutenda kwetu, namna ya kuwaza kwetu na namna ya kunena kwetu. Katika mazingira ya uongo tuwe kweli tunaodhihirisha nuru ya ukweli. Katika mazingira ya ugumu halali unaohitajika mahala pa dhiki, tuakisi uvumilivu wa Yesu wakati wa taabu na majaribu. Lakini leo Yesu anatoa angalisho. Wako watu ambao wanamnenea Yesu mabaya. Wako watu ambao wanakatisha tamaa harakati za wema wa wale wanaomfuata Yesu. Lakini akaendelea kusema wako watu ambao hata wanamkufuru Roho Mtakatifu. Na watu hao wanaomkufuru Roho Mtakatifu, angalisho na onyo la Yesu kwao, wamepoteza fursa ya kusamehewa. Lakini hizo dhambi za kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi gani? Mpendwa unayenisikiliza, Roho Mtakatifu ni asili ya mambo mema mengi. Hata vipaji saba na karama zote ambazo wanadamu hujaliwa, kiini chake ni Roho Mtakatifu, Roho mtoa vipaji, Roho asili ya karama. Unapobeza, unapokejeli, unapotweza au unapoharibu utendaji wa karama njema ambayo Mungu ameiweka ndani ya nafsi za watu, umemkufuru Roho Mtakatifu. Wako watu wanaofuja na kuzimisha vipaji vya watu wengine. Wako watu ambao wanabeza kazi nzuri za Yesu ndani ya watu wengine. Kama Roho Mtakatifu ni mtoa wa vipawa vilivyo vyema, tusiwe maadui wa utendaji wa wema wanaofanya wenzetu. Kwa hiyo siku utakapotweza, utakapobeza, utakapochafua, utakapodiriki kuharibu kazi njema ya Roho Mtakatifu ndani ya nafsi za wanadamu, ama kwa hakika wewe umemkufuru Roho Mtakatifu. Ni ombi langu mbele ya Mungu siku hii ya leo, maisha yako yamkiri Yesu. Mwadhimishe Yesu kwa kauli zako, mwadhimishe Yesu kwa matendo yako, na maisha yako yakiakisi mwenendo safi wa Yesu, wewe utakuwa unamkiri Yesu. Lakini juu ya yote, wewe kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu. Kazi njema yenye asili ya Roho Mtakatifu, hasa zinazodhihirika katika vipawa alivyowajalia watu wa Mungu. Toa ushirikiano katika mazuri yanayochipuka katika vipawa vya watu, na wala usibeze, usikatishe tamaa, wala usifishe. Mkiri Yesu leo na uwe kweli mmoja kati ya wale ambao wako katika ushirika wa Roho Mtakatifu, kutia moyo yaliyo mema, kuimarisha karama za watu na kuwaombea wadumu katika mema yao, ili Roho Mtakatifu aweze kugusa maisha ya wengi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.